Hisia mbalimbali zimekuwa zikitolewa tangu wabunge kuanza kutoa shinikizo la kutaka mishahara yao iongezwe. Kumekuwa na mtafaruku kati ya wabunge na tume ya kuianisha mishahara ya watumishi wa umma SRC tangu tume hiyo itoe pendekezo la kiwango cha mishahara ambacho wabunge wanastahili kupewa.
The charges prepared.
Tume inayosimamia wafanyikazi wa bunge PSC ilitoa makadirio yake ya bajeti ya mishahara ya wabunge kwa Wizara ya Fedha kuwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 841.2. Ukigawa kiasi hiki na wabunge 349 bila spika wa bunge, kila mbunge atastahili kupata mshahara wa shilingi 200,859 baada ya kutozwa ushuru. Kutoka kwa viwango vya marupurupu mbalimbali ambayo wabunge wanastahili kupata, jumla ya marupurupu ya kila mbunge yakiwemo ya nyumba na usafiri ni kiasi cha shilingi milioni 1,125,080. Hivyo basi, jumla ya mshahara wa kila mbunge ni kiasi cha shilingi milioni 1.325. Mashirika mbalimbali ya umma hayajapendezwa na hatua hii ya wabunge kujiongezea mishahara.
The timing and show of collective greed is in total disregard of the values and principles of the Constitution regarding the management of and the governance over public resources.
Mashirika hayo yakiwa ni pamoja na shirika la kutetea haki za binadamu, shirika la Transparency International, shirika la Africa Center for Open Governance AfriCOG, shirika la mawakili wanawake FIDA, miongoni mwa mashirika mengine, yanaona ni hatua isiyofaa kwani tayari Mkenya mlipa ushuru amelemewa.
What is more, the MPs were aware of the proposed salary structure before they offered themselves for leadership positions in the just concluded 4th of March elections. Terms of parliament run for 5 years, and parliamentarians are employed for 5 years. Even if an incoming parliament or national assembly has the same as some of the members of the previous ones, it is still a new parliament. This is the 11th parliament and not the 10th.
Tume inayosimamia mishahara ya watumishi wa umma ilikuwa imependekeza kiwango cha kati ya shilingi 532,500 na shilingi 710,000 kama mishahara ya wabunge. Hii ni bila kuhusisha marupurupu. Tayari wabunge wamekuwa wakitishia kuvunjilia mbali tume hii, hatua inayodaiwa kuwa ni kinyume mno na katiba.
We reiterate the fact that it is morally reprehensible for members of parliament to demand a pay hike even before they deliver on their mandate to Kenyans. We call upon all Kenyans to say no to this unconstitutional conduct and daylight robbery of the country by members of parliament.
They are quoting the Article 10, the values of the Constitution, saying that their right of dignity has been violated. First of all, we tell them they have violated the values of that Constitution that is founded on social justice. The money that they are demanding go contrary to the value of social justice when ordinary people in the country cannot access basic needs like healthcare, shelter and education.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea, ni matumaini ya wengi kuwa hatua hii haitelemaza ukuaji wa uchumi wa Kenya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.